Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Global Sport pekee inakupa info mbalimbali za kimichezo ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Taarifa ambazo zinaendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na kiungo mshambuliaji wa klabu ya soka ya Yanga, anamzungumzia Carlos Carlinhos, kuvunja mkataba na klabu yake ya soka ya Yanga. Kupitia ukurasa wa Instagram wa mchambuzi Ali Kamwe ameandika hivi: rekodi za Carlinhos kwenye VPL msimu huu, ana asisti 3, mabao 3 na mechi alizocheza ni 13. Taarifa zinasema hii ilikuwa ni mara ya tatu kwa Carlinhos kushinikiza kuvunja mkataba wake na Yanga. Awali alidai anapata changamoto ya chakula, hivyo uongozi wa Yanga umsafirishe mkewe aje Tanzania, la sivyo angevunja mkataba. Yanga wakafanya hivyo, mke akaja Dar, maisha yakaendelea. Baadaye Carlinhos akaanza kusumbua kinidhamu, kupenda kujitenga na kutaka huduma special tofauti na wachezaji wenzake wanapokuwa kambini. Awamu hii uongozi ukamuita wakala wake kuja kusuluhisha hili. Jaribio la mwisho ni pale mkewe aliposafiri kurudi Angola kwa ajili ya kwenda kujifungua. Kilio cha chakula na kuwa mbali na familia kikarudi kwa Carlinhos. Safari hii akagoma kucheza kwa madai kuwa ni majeruhi. Taarifa zinasema kila daktari wa timu alipompangia ratiba hakuripoti kwa wakati. Kitu kimoja alichokuwa anakitaka ni kuvunja mkataba wake. Uongozi ukaridhia kuvunja mkataba kwa makubaliano, kama atapata timu Tanzania, Carlinhos anatakiwa kulipa Yanga kiasi cha dola 200,000, zaidi ya shilingi milioni 450. Inadaiwa pia makubaliano mengine ya kuvunja mkataba ni kuwa kama Carlinhos atapata timu nje ya Tanzania atatakiwa kuilipa klabu robo tatu ya signing fee aliyochukua. Ali Kamwe akamalizia kwa kuandika maoni yake, yani maoni yangu, kwa kuthamini kipaji cha Carlinhos, uongozi wa Yanga ulifanya kila kitu kwa ajili ya kuhakikisha anacheza soka katika mazingira mazuri hapa Tanzania, lakini moyo wa Carlinhos ulishaingia kiza, hakutaka tena kuendelea kubaki Yanga, alifanya kila kitu kuondoka. Ni nafasi sasa kwa uongozi wa Yanga kujifunza jambo katika usajili wao unaokuja. Wanatakiwa kufanya tafiti ya kutosha ya kiufundi, kinidhamu, kimazingira na tamaduni kwa wachezaji wanaowatoa kutoka nje ya Tanzania. Carlinhos sio wa kwanza wala hata kuwa wa mwisho. Wako wachezaji, makocha wengi duniani wamewahi kuathirika na mazingira, tamaduni za mataifa wanaokwenda kucheza, kufundisha nje ya kwao. Wanachotakiwa kufanya viongozi wa Yanga kujiridhisha katika maeneo mengi, mbali na kuomba tu clip za YouTube kutoka kwa mawakala wa wachezaji. Hayo ni maoni ya mchambuzi Ali Kamwe.
Mkuu wa Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam DUCE anatangaza nafasi za masomo ya umahiri na stashahada ya uzamili kwa mwaka wa masomo 2021-2022 katika kozi zifuatazo: Master of Arts in Public Administration Evening Program, Master of Arts with Education katika mikondo ya Linguistics, Fasihi ya Kiswahili, Isimu ya Kiswahili, History, Literature na Geography. Master of Science with Education katika mikondo ya Biology, Chemistry na Mathematics. Master of Science in Environmental Biology, Master of Education in Educational Leadership and Policy Studies, Master of Education in Curriculum Studies, Postgraduate Diploma in Education inayofundishwa jioni na kupitia njia ya mtandao, yaani online. Kozi hii inalenga kuwawezesha waombaji wenye digrii ya kwanza ambao hawakuwahi kusoma kozi za ualimu kuwa na sifa za kuajiriwa kama walimu. Chuo kina mazingira bora ya kujifunzia, huduma bora za malazi na wahadhiri waliobobea. Bobea katika fani yako kupitia DUCE. Wote mnakaribishwa.
Sport Extra, gazeti lako bora la michezo Tanzania, lililojaa habari za kina, makala za kutosha na takwimu mbalimbali, lipo mtaani sasa. Ndani ya Sport Extra kuna habari zote za kibongo kuhusu ligi kuu bara, ligi kuu daraja la kwanza, ligi daraja la pili, ligi kuu wanawake, soka la ufukweni, kikapu, ngumi na zingine nyingi. Na pia tumejikita nje ya Tanzania kwa makala na habari exclusive. Sport Extra linaingia mtaani kwa wiki mara tatu kwa siku za Jumanne, Alhamisi pamoja na Jumapili. Pata nakala yako kwa shilingi 500 tu. Usipange kukosa hata mara moja. Sport Extra ni uhondo tu.